Turudi tena huko Nakuru ambapo wakazi zaidi ya 2,000 wenye matatizo ya macho kutoka eneo bunge la Bahati wamenufaika kwa matibabu ya macho kutoka shirika la Rotary kwa ushirikiano na ofisi ya mbunge wa eneo hilo Irene Njoki. Idadi kubwa walioathirika ni wazee wa zaidi ya miaka 60. Tunaarifiwa kwamba waliopatikana na maradhi walipewa miwani bila malipo. Pia daktari msimamizi kutoka shirika la Rotary alitaja kuwa maambukizi ya macho yameletwa na mambo kadhaa ikiwemo bakteria na ipo haja ya kuimarisha afya ya wananchi ili kuboresha ustawi wa taifa.
Nimekuwa na furaha sana sababu nilikuwa mbeleni sioni, na tangu ulianza kuleta hii hospitali nimeona. Nilikuwa sionangi, sina pesa ya kuenda hospitali, sina nini, na nimesaidiwa bure. Nimefurahi sana na nimeshukuru.
Nataka kushukuru hili shirika kwa sababu nimeona wamama, watoto wetu wa shule wakiangaliwa macho, na kabisa ni jambo ya kuwasaidia, na vile nimesikia wachache wao wanasema, na najua hii program inaendelea. I want to encourage them that hii program ikuwe ikiendelea kila mwaka, ndiposa watu wetu waweze kusaidika.
We put a lot of things up in the air that can definitely cause problems. We have to deal with things like acid rain and that sort of thing. And it causes the covering over the white part of the eye to become inflamed, itching, and unfortunately that can lead to something called a pterygia,